Zile ambazo hazina uthibitisho ili wasiweze kupata madhara.
Mheshimiwa Susan Lyimo.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na wimbi kubwa la wanaume na vijana kutumia dawa za kuongeza nguvu za kiume, sasa hivi kuna baadhi wanatumia dawa za kukuza maumbile ya kiume. Nitaka kujua nini madhara yake na ni kwa nini wanafanya hivyo.
Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Dr. Mwinyi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Susan Lyimo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Sikilizeni basi majibu mazuri hayo.
kumekuwa na taarifa nyingi za dawa zinazoweza kukuza maumbile, na mimi wito wangu ni kwamba watu waendelee kuhakikisha kwamba hawatumii dawa yoyote ambayo haijasajiliwa, haijathibitishwa kitaalamu, kwa sababu inaweza ikasababisha madhara. Na wale ambao wanatoa taarifa hizi bila ya uthibitisho, kwa kweli wanafanya kosa na wanatakiwa wachukuliwe hatua. Kwa taarifa nilizokuwa nazo ni kwamba hakuna dawa yoyote ambayo kitaalamu imethibitishwa na imepewa kibali kwa ajili ya matumizi kama hayo. Kwa hivyo nawaomba Watanzania wawe makini wanapotaka kununua dawa kama hizi, kwa sababu zinaweza zikawa zina madhara. Na tungependa wananchi watoe taarifa endapo wamewahi kutumia na wamepata madhara yoyote, ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa.